Kwa mfano mtu kama Mwakinyo, huyo mcheza ngumi huyo, angekuwa anausikiliza ushauri wangu mimi IPM, ningemwambia aondoke Afrika, aondoke Tanzania, kwa sababu atashuka na atapotea, na kipawa chake itafanyaje? Kitaharibika, kitakufa. Naheshimu sana kipawa chake sana sana, lakini kipawa chake kama ataendelea kuburuzana na watu Tanga mjini, kuburuzana na watu kwenye mitandao, atapotea. Huyu ni mpiganaji mkubwa sana kama angefocus, na focus yake haiwezi kuwa nzuri Tanzania. Tanzania watu wanaua vipawa. Si unajua nabii akubaliki kwao. Kwa yule ni kama nabii kwetu wa ngumi, hatuwezi kumkubali, inabidi aende mbali. Ndivyo ilivyo. Hata Yesu aliuawa na watu wake wa karibu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa na watu wake wa karibu. Kila nabii aliyekuja duniani aliteswa na watu wake. Aende huko kwa kina Mayweather huko, aende huko.